Akaunti ya benki ninayo.
Inapokea hela vizuri kabisa?
Inapokea na inatoa. Eh.
Basi wewe hili swala ulilipanga. Sasa sikiliza nikwambie bwana, hapa hakuna cha fidia wala nini. Kikubwa mjomba, wewe si ndio ule mkatukana ule mkamtukana huyu?
Sijamtukana mimi.
Basi mjomba, wewe muombe msamaha tuyamalize.
Sawa sawa.
Samahani.
Wewe si unaomba msamaha au usikii kiziwi au?
Sijasikia.
Samahani.
Wewe bwana unataka msamaha au unataka tuchezeane chezeane?
Sasa masuala ya kuchezeana yanatokea wapi jamani? Mimi nimeomba fidia. Kama fidia hamna niambiwe kabisa hapa fidia hamna. Sio masuala ya kuchezeana, tunaanzaje kuchezeana chezeana jamani?
Maana kila ukiambiwa msamaha wewe unakodoa kodoa macho tu, unakwenda nkulikodoa kodoa macho tu. Wewe ndugu yangu mimi unanijua.
Alaika.
Unasemaje?
Sio nasemaje, nimetumwa na mkuu.
Umetumwa na mkuu?
Ndiyo.
Kuna maagizo gani?
Amesema kuanzia leo wewe si mwanachama wala hauna cheo cha aina yeyote, na hata kwenye kikao usifike.
Lakini mimi nilishaongea naye na tulishakubaliana kwamba sitarudia tena. Kwa nini nakuwa hivi jamani?
Mimi nimefikisha ujumbe na mimi ni mjumbe tu.
Basi sawa, nimekuelewa.
Jibu. Kama unanijua mimi vizuri, basi naomba ukubali msamaha huu. Hapa kama nilivyokuelekeza, hela hapa hakuna. Mjomba, labda nataka umpigie magoti hayo umuombe msamaha. Labda ndo alichonkipenda huyu bwana.
Samahani.
Nimekusamehe.
Umenisamehe kweli au umenisamehe kichingo upande?
Nimemsamehe kabisa 100%.
Umenisamehe kabisa?
Eh.
Mjomba, hawa watu ndivyo walivyo.
Hey, halo? Hey, habari. MD, mbona nimekupigia simu muda mrefu sana? Ah, okay. Sawa. Sasa nilikupigia nikwambie. Yaani mauzo hapo ofisini yameshuka mno, yameshuka sana. Yaani mwezi huu mauzo yameshuka sana. Ah, amna, yaani amna cha sababu hapo. Mauzo yameshuka sana. Sasa sikia nikwambie. Naomba uongee na wafanyakazi hapo ofisini. Wajitahidi mwezi huu mauzo yawe mauzo mazuri. Tena waambie kabisa nitawapa bonus na nitawaongezea mishahara kama mauzo yatapanda. Eh, sawa. Ndio. Pia after 2 weeks hivi nahisi nitasafiri. Sawa, asante.
Yaani watu wenye ulemavu kama huu, haya ndio makalama yao. Ukiwakuta huko barabarani huko wananitafuta mtu wa kunkwaa ili yatokee kama yaliyomkatokea haya. Siku nyingine mjomba, ujifunze, ukiwaona watu kama hawa achana nao.
Sawa mjomba.
Ndiyo mjomba.
Wewe ondoka. Oya, tembea. Ondoka.
Bwana, safari njema. Yaani hapa niwaelekeze tu kweli. Hapa hakuna cha fidia wala nini. Huyu alikaliona mjomba wangu wamependeza pendeza, amenona nona, ndio wanatafuta sababu hiyo.
Dada, umeakanyaga.
Hawa na tabu.
Gundu lile mwenzangu. Mjomba mimi anakuja kumchongoza mimi huyu.
Mwanamke muda wote. Kama angekuwaje si angeniambia kuliko kunichomesha mahindi tu hapa. Nipigie simu. Napokea hii sasa.
Patikana.
Sasa kaka, ilikuwaje mpaka ukavunjika miguu yote ya kukaa hivi kweli?
Dada wewe acha. Yaani kuna muda yani hali ninayoisikia mimi naona kanzuguyugu, mazigazi, horizontal, steep slope. Yaani kuna muda najisikia hivyo, lakini I thank God ninavyoendelea na naendelea vizuri kwa sababu yani kuna muda yani huu mguu nikitaka kuunyoosha unyosheki, nikitaka kuukunja ukunjiki, yani upo saizi ya kati normally. Sasa nikasema da, kwa hali kama hii bora nijipigishe simu kwa dada, nimwambie dada, mi I have to come in your side in order to rescue my body. Yes.
Najua tayari nimeshaanza kupata tamaa kwa kujua kwamba utakuja. Ila ulivyofika tu ghafla moyo wangu naona umezizima kwa jinsi ninavyopenda. Majuma. Majuma.
Umeniita nani?
Kwani umesikia nimeita nani?
Mimi najua wewe unanipa faraja tu, unanichekesha ili kunitoa kwa huzuni niliyokuwa nayo, lakini bado najiuliza ni kitu gani kimekukuta mpaka miguu iwe hivyo? Eh?
Yaani unaposema imekuwaje kuwaje dadangu, ni hali ya kibinadamu tu kwamba nimejikuta tu nimeingia kwenye anga za watu ndo nikachezea nyaya ya umeme ndo nikawa hivi kwenye hali hii, lakini karibia watu wote washazoea niliyokuwa nayo. Within 3 months ago later, I thank God.
Kumbe mpo huku?
Tuko huku mume wangu.
Aha.
Ah, shemeji yako naye huyo?
Si niliwaambia nyie mtaani eh? Mtaani nilishazungumza. Hii sehemu sio ya kuchezea hii. Sasa umekanyaga. Hivyo hivyo nataka nikudhalilishe leo. Watu wote waje kuona. Ndio shemeji yangu.
Eh, shemeji yako. Msalimie tu shemeji yako kaka.
Ah, shemeji.
Eh.
Habari.
Sasa.
Yaani wewe mambo yako utani hayo.
Shemeji kama anafanya kazi TANESCO, nimekula shoti hiyo.
Mume wangu. Huyo ndo kaka yangu. Nilikwambia aje, anaumwa aje augulie hapa.
Eh?
Ulichokisikia ndicho nilichoita.
Kumburu. Unanisaliti.
Kwani wewe aliyokuambia uje hapa nani?
Tangu lini mimi nakuja hapa kwa kupangiwa?
Kwa hapa ni chooni, ukiamua kuja unakuja, si ndio?
Tangu lini kuja hapa mpaka nipige simu au nitoe taarifa?
Nachekesha sana. Alafu hivi yote yaliyotokea yale bado unanipenda, si ndio?
Huyu
ndiye huyo.
Huyu ndio kakako.
Ndio huyo.
Kwani shemeji sipaswi kuwa dada wa mtu mpaka dada mtu? Sipaswi kuwa kaka wa mtu mpaka unaniuliza hivyo? Yani shida ni nini shemeji yangu? What problem I am? Yani mpaka nisiwe kuwa kaka wa mtu.
Mke wangu huu namfahamu, tena namfahamu mwanzo mwisho.
Labda hatujai kuonana, mimi binafsi mimi sijai kukuona. Sijai kukuona.
Huyu kumfahamu kweli. Ana muda mrefu sana sijaonana naye mimi mwenyewe hata machoni sijawahi kuona.
Mke wangu, samahani. Kwanza naomba tutoke hapa tuongee chemba kidogo.
Lini nilikwambia nakuchukia?
Unajua mtu mzima ambaye ana akili timamu Huwa dalili tu zinamuonyesha kwamba hapa sipendi. Hivi unafikiri kile kitendo cha dogo zako kunikataa mimi, halikadhalika na wewe unakuja tu unaniambia kwamba umeenda umepima una ukimwi, wakati najua dhahiri kabisa wewe huna, sababu kabla ya siku ile mimi nilishapima afu niko sawa. Sasa leo unaniambia una ukimwi, ina maana dhahiri kabisa inaonekana kwamba unipendi.
Mungu anachekesha. Salamu ya salamu hujamaliza kusalimiana na mgeni. Wanaambia tuchepuke. Hiyo sasa itakuwa ni tabia gani sasa hii?
Mke wangu huyu sikashafika. Huyu yuko hapa, hamna neno. Mimi naomba kidogo tuongee kidogo tu. Hebu njoo tuongee.
Sawa. Kaka.
Hey, dada.
Ngoja nimsikilize shemeji yako. Kuwa na amani kakaangu.
Ah, kwa haina shida. Sawa, na shemeji kaja na kisirani kama muuza pilipili.
Ah, wewe tulia hapo shemeji.
Wewe ndo mzoeane hivyo.
Nimetulia. Nimetulia kama moja.
Sawa.
Moko.
Kaa hivyo hivyo.
Wenyewe wanasema moko. Eh.
Kunguru, lini nilikwambia nakuchukia? Lini nilikwambia tuachane?
Ah, yote utaongea, lakini sikia nikwambie. Yaani cha kwanza unatakiwa uchukue time zako. Uniache na maisha yangu. Sababu nadhani kabisa yani muda wote mlikuwa mnaona kwamba mimi nawategemea sana na kutegemea, si ndio? Nikija kwenu pale unaona kama sina yani sina jipya kwa kifupi. Si ndio? Sasa mimi naona bora nikuache, tuachane tu ili kila mtu achukue muda wake, si ndio?
Hakuna kitu kama hicho. Hapa haachwi mtu. Si unanielewa wewe? Sitaki ucheze na moyo wangu. Tena usicheze na moyo wangu Kunguru. Haachwi mtu hapa. Upendo wako kama umekwisha tutatumia wa kwangu. Sawa? Siondoki.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Mimi ndo nimefika.
Muda sio mrefu. Muda sio mrefu. Atakuja mpenzi ambaye ninampenda kutoka moyoni kwa sasa. Sio, unanielewa?
Ndo namsubiri.
Labda niwaambie kitu kimoja. Nyie mna huruma sana. Ila laiti ningemkuta mimi mlemavu hapa nyumbani, ningemfanya kitu kibaya sana. Haiwezekani kitu kidogo sana mtu ajalipo milioni 400. Ni ya nini sasa? Ni kwa matusi gani ambayo katukanwa yeye?
Lakini sikia ndugu yangu. Unajua unavyoongea hivyo, yani unatukosea hata sisi. Inaona kabisa unatukosea. Yule mtu hapa hajaitwa, kaja mwenyewe. Na amewaka sana hapa eti sisi tumemdhalilisha na anataka kulipwa fidia milioni 400. Nikaona mimi siwe kesi, nikawatafuta ndugu zangu. Wewe tu ndio ulikuwa upatikani kwenye simu.
Nimewaita, kuna kikao cha umuhimu sana. Mmenisikia?
Ndio mkuu.
Kikao hichi kinahusu wanachama hawa wawili ambao wanachama hao nitawatoa kwenye madaraka. Mmenisikia?
Ndio mkuu.
Mwanachama wa kwanza ni Alaika. Alaika anatumia madaraka vibaya. Mambwende anatumia chombo vibaya. Chombo kile anakiendesha vibaya na kuna sanasa.
Sasa nyie mko nyumbani kwenu, anakuja mlemavu kama yule, anakuja kuwatukana kwa kolomea. Mumpe fidia shilingi milioni 400, kafanya kazi gani? Kama sio huruma nini? Ila laiti ningemkuta mimi hapa nyumbani, ningemfanya kitu kibaya sana yule.
Yaani mjomba, mambo yaliyokatokea hapa ni makubwa sana mjomba. Nasikia vizuri? Mimi nilikuwa madimbeni kwangu nikaona napigiwa simu. Kuja kuangalia wananipigia simu hawa mjomba, wai nyumbani huko kuna matatizo makubwa.
Kwa hiyo nitamtoa kwenye madaraka. Kwa dhumuni ya kikao hichi ni kuwaonya nyie. Nawaonya nyie msije mkafanya kama wenzenu walivyo. Mnanisikia?
Ndio mkuu.
Atakayefanya kama wale waliopita.
Unasikia vizuri? Mimi nilivyofika hapa nikamkuta mlemavu yule.
Nikamuuliza, haya wewe tatizo hapa ni nini? Akaanza kuniambia mimi nimekuja kufata fidia. Unasikia vizuri? Kuna mtu hapa mimi kanitukana. Nikamwambia haya fidia unataka ulipo nini? Kaniambia ametukanwa matusi yai manne na kila tusi moja milioni 100. Matusi manne milioni ngapi? 400 mjomba.
Sasa matusi manne milioni 400.
Ndio.
Mimi ningoja kumuua hapa yule, bora sijamkuta.
Nilijua tu.
Alafu kitu kingine, yule mtu sio mtu mzuri, mlemavu.
Mnanisikia?
Ndio mkuu.
Atakayefanya kama wale waliopita, kwa yoyote atakayefanya makosa kama waliofanya wenzenu, nitamuondoa kwenye kundi hili. Mnanisikia?
Ndio mkuu.
Haya, endeleeni na shughuli zenu.
Unajua bwana Macho, labda mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Hususani kuhusiana na hizi dawa. Masharti yake ni mengi. Mpaka nafikia hatua mimi nimechoka. Nisikwambie uongo, nimechoka. Mara nichanganye hichi, mara nichanganye hichi, mara nenda msituni kafanye hichi, mara kachukue hichi. Hizi dawa bwana, kusema kiukweli mimi nakwambia ukweli ndugu yangu. Sija kutoa na roho kwa mambo.
Unajua nini ndugu yangu?
Ndio.
Unajua wahenga wanasema kubali kuolewa, kubali kila sharti anayokupa mume wako. Sawa bana. Hii swala tayari tushalivalia njuga na tayari ni jukumu letu sisi. Sasa haina budi sisi kulisimamia ipasavyo. Lakini kuna muda hata mimi nakata tamaa.
Hivi unavyofikiri kwa undani wako wewe, ili jukumu ni la kwetu sisi ama la mtu mmoja tu pekee? Sasa kwa pamoja. Why kila siku ni mimi na wewe, mimi na wewe? Haujiulizi kuna nini hapo?
Yeye. Unajua hata mimi kuna muda sasa. Kama jana mimi nimekaa nikasema mwanangu, mimi habari za uchawi, habari za wanga mimi naacha kwa sababu mpaka sasa hivi. Unajua mpaka sasa hivi masharti tuliopewa ni magumu sana. Yaani haiwezekani mimi nataka nifanye mambo yangu, nipige zangu ruti ndefu, unaniambia eti nianze kutumia chombo kwa masaa. Eti kwa mzee SU asubuhi usiku tumia pesa ngapi utumie usiku.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mkuu wetu mimi amenifasha katika jambo moja. Sawa? Aliposema kwamba kuanzia leo hii yule bwana Mambwende na bibi Alaika hawapo katika chama chetu. Na furaha yangu imezidi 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 kwa sababu moja. Na imani mimi na wewe saizi ndio tutakuwa ni viongozi. Sio kama unaelewa hapo. Madaraka yote tutapatiwa mimi na wewe.
Hivi unajitambua kweli rafiki yangu? Sasa sikiza nikwambie kitu. Kama ni madaraka utabaki naye wewe. Mimi sitaji madaraka ya mtu.
Mimi zaidi ya mara tatu nzima namuota yule mtu mmoja.
Sawa sawa.
Yaani kila siku ndotoni lazima nimuote yule mtu. Yaani ni mtu mbaya sana katika maisha yangu. Kwa hiyo ningemkuta hapa, hata sijui ningemfanya nini yule.
Nilijua tu. Na wewe roho yako wewe, na roho ngumu kweli wewe. Nimemzuia blaza yule nani yule. Nimemzuia hapa. Na ningemwachia hapa angekuwa mengine hapa.
Na kuanzia sasa hivi muda huu ninaokuambia, mimi na masuala ya uchawi ni kama polisi na bangi. Sitaki tena kujihusisha kwa hiyo masuala kabisa. Kwa sababu najua tulikotoka na tunapoenda ndio kubaya zaidi.
Uliposema kwamba wewe na swala la uchawi ni kama hivyo hivyo vitu, hapo umenigusia sehemu moja. Sawa, na sehemu yenyewe ni kwamba ndugu yangu, unajua mwenye yani mkuu wetu alipokosea sehemu hiyo moja tu kutupangia masharti. Chombo hakuna kurusha mchana, chombo hakuna kufanya hivi, chombo hakuna kufanya hivi. Mimi nimenunua chombo kile kwa gharama zangu mzee. Sawa? Na lengo la kununua kile chombo ili niweze kufanya mambo yangu kwa uhuru.
Yaani mjomba, mambo yaliyofanyika hapa ni makubwa mjomba. Si mchezo mchezo, na kweli ungelikaliwepo wewe ndio ungeenda kuharibu kabisa, na bora umekuja ameshaondoka. Yaani ni matatizo makubwa sana. Mjomba, hapa kuna mtu ananipigia samahani mara moja, ngoja nimsikilize. Unajua mambo yangu yale.
Sema hata mjomba huyo. Mjomba anaonekana tapeli.
Hapo sasa ndo unaharibu.
Huyu ni mtu na madili yake ndugu yangu.
Madili gani? Tapeli tu huyu. Anakuja kukutana na makubwa.
Hawezi.
Sasa leo hii mimi nikiwa safari nataka niende Dar es Salaam nitashindwa kwenda. Nataka kwenda Morogoro nitashindwa kwenda. Nataka niende Arusha nitashindwa kwenda kutokana nini? Chombo changu mimi kimezuiliwa. Hapo mimi nakuunga mkono 100%.
Sikiza nikwambie kitu. Katika maisha usitumie sana nguvu kuliko akili.
Kwa hiyo Kasi, nilikupigia simu nije tuzungumze. Nimepita pale ofisini. Hali ni mbaya, yani hali ni mbaya sana. Tatizo nini?
Ni kweli shemeji yangu. Unajua biashara sasa hivi kwangu imekuwa ngumu sana. Na sijui tatizo linatokea wapi, kwa sababu najaribu kufanya biashara yangu kiumakini sana, napambana sana. Lakini mwisho wa siku najikuta biashara zidi kuwa ngumu kila kukicha. Inazidi kubadilika hali. Sijui tatizo ni nini.
Akili. Kachemshe dawa. Nienda kumalizia kuchimba zile dawa pale juu.
Mimi nakuunga mkono 100% kwamba mimi kwenye chama kuanzia leo najiondoa. Nikishachemsha zile dawa tu leo hii jioni au nioni ni katika chama na siendi.
Nakuaminia.
Tunatoka wote katika chama.
Usiniangushe.
Sawa.
Isha hiyo. Isha. Mimi ngoja nikamalizie hizi dawa hapa.
Shemeji, Waswahili wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Stoku zako unazozifanya za ofisini huwa unaandika?
Ya, naandika zote shemeji yangu. Yaani kati ya kitu ambacho niko makini nacho ndio hicho. Siwezi kufanya biashara pasipo kuandika. Lakini mwisho wa siku nikija nikikaa nikija kupiga mahesabu yangu nakuta mtaji unakata, yaani hakuna faida, hakuna chochote. Kwa hiyo unashindwa kugundua shida inatokana na nini.
Sasa kama vile unaandika, shida inatoka.
Yaani hapo ndo sijajua shemeji.
Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Huo ni mtihani shemeji.
Sasa hapo cha kufanya hapo inabidi nimpigie mdogo wangu. Mje tukae chini tuongee. Ili tujue tunafanyaje ili tatizo lenu.
Utakuwa umenisaidia sana shemeji yangu. Kwa kuwa nimewaza hadi kichwa kimefika mwisho kwa sasa. Mimi nitaongea naye, nitakuja naye.
Okay, sawa. Karibu, mimi nilikuwa natoka.
Zindiko langu nalipenda, zindiko langu sio ujinga, zindiko la mali zangu, zindiko la biashara zangu, zindiko la linda familia yangu. Oh, zindiko. Zindiko, zindiko, zindiko. Zindiko, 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 zindiko. Zindiko, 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 zindiko.
Habari jamii, naitwa Mambwende bin Mandumba, naomba niwaelimishe kuhusu zindiko. Kuna baadhi yetu zindiko hutumia vibaya, kama kwenye mashamba, kwenye nyumba zao na pia hata kwenye biashara zao. Hii inatokana na ufinyu wa elimu. Bali zindiko ni kinga yako tu na sio kwa ubaya. Elimika na burudika. Asanteni sana.